Wa studio nimekueleza ni David Agondoa. Tuanze na taarifa zetu. Jaji Nduma Nderi ameongeza muda wa kusitisha msasa wa makatibu 51 wa wizara zote uliokuwa ukifanywa na Bunge la Kitaifa. Wiki jana Mahakama Kuu ilisitisha msasa wa makatibu hao kutokana na kesi iliyowasilishwa na chama cha mawakili nchini LSK. Kesi zingine mbili zilikuwa zimewasilishwa na zote kuunganishwa kuwa kesi moja. Bunge la Kitaifa kwa upande wake limewasilisha lalamishi kwa mahakama kwamba mahakama ya leba haina uwezo wa kusikiliza kesi hiyo. Hata hivyo, mahakama imeambiwa kwamba iwapo siku 28 zitapita bila makatibu hao kupigwa msasa, watakuwa wameidhinishwa moja kwa moja kuchukua nyadhifa zao. Ila taarifa zetu ni kwamba Daktari bandia James Mugo Ndichu almaarufu Mugo wa Wairimu amehukumiwa kifungo cha miaka 29 jela. Mugo ambaye amekuwa gerezani kwa muda wa miaka 4 sasa amepatikana na hatia ya kuwapa wagonjwa dawa kinyume na sheria katika kliniki yake mwaka 2015 pamoja na kuwabaka. Nuru Abdulaziz anaarifu.
For the other one, the 22 years.
Hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Wendy Micheni alimpata daktari bandia James Mugo Ndichu mwenye umri wa miaka 47 na hatia 10 kati ya 12 zilizokuwa zinamkabili. Kati hatia hizo ni kuwapa wagonjwa dawa kinyume na sheria pamoja na kuwabaka.
Mr. Mugo, having acquired some medical knowledge in nursing, decided to abuse that knowledge and administer drugs to unsuspecting clients so as to engage in despicable acts with them. The accused person has not referred to that aspect at all in his mitigation, and the court is at a loss and finds that indeed he is a danger to society. This court noted in the judgment that most probably even the count number 1, that is the rape, was committed, only the evidential threshold in a criminal matter was not met.
Mugo tayari anahudumu kifungo cha miaka 11 ya jela kwa kuwa na vituo vya afya visivyo na leseni ya kuhudumu. Hata hivyo, Mugo ameomba radhi na kutaka kifungo hicho kupunguzwa ili aweze kurejea kwa familia yake na kuhudumia jamii yake kama raia wa kawaida, akisisitiza kuwa ni mtaalamu wa afya.
I finished my university, I graduated, and I have availed this morning original copies of my degree certificate, Your Honor, all the transcripts,
There is no charge in regard to his qualification. Your Honor, the charges facing the accused person is whether he had a license or not from the various bodies that regulate the health department in Kenya. None has been produced before you.
being unqualified and not having a license.
Mwaka 2015 Mugo alishtakiwa kwa kumbaka mwanamke mgonjwa na kuhudumu kliniki ambazo hazijasajiliwa. Alikana mashtaka dhidi yake na haswa kukana kuwahi kutumia jina Mugo wa Wairimu kuendesha vituo hivyo vya afya. Miaka miwili iliyopita mahakama ilimhukumu Mugo miaka 11 gerezani huku akitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1.4. Nuru Abdulaziz, NTV.